Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, kupitia page yake ya Instagram kuna huu ujumbe ambao aliweza kumwandikia hapa Hamisa, lakini sikuweza kuwaletea kuzi nilikuwa sijamtembelea huku. Kuna huu ujumbe ambao aliweza kumwandikia Hamisa baada ya kuwa amefunga ndoa na AZIZ KI, na alimposti Hamisa na kuandika tu kwamba sasa ngoja leo nikupe ushauri mdogo wangu, maana sipendi mno jinsi wanawake wanaambiwaga wawe wavumilivu wakifala kwenye ndoa. Wanawake mkiolewa, uvumilivu ndio unahitajika, ila uvumilivu ambao unampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, magonjwa, mume kapigwa stroke, vumilia. Sijui mume kapata ukilema, vumilia. Mume kafukuzwa kazi, au mnapitia kipindi kigumu, vumilia. Sio janaume linatie okay, hapa alikuwa anamaanisha kwamba anasaliti nje, linazaa nje, linalala na house girl, kutwa linarudi nyumbani saa 10 usiku, linakuwa abuse emotionally and physically. Hapana, usivumilie huo upuzi. Hamisa Azizi akifanya hayo niliyoyaorozesha hapo, toka kwenye ndoa hata wiki ijayo. Dadako nitakusapoti, tutacheza harusi nyingine, sio shida zetu. Mwanamke unatakiwa kuvumilia matatizo yaliyopo chini ya uwezo wa Mungu, yaani challenges za maisha ambazo sometimes Mungu anampa binadamu. Utakiwe kuvumilia matatizo ya kishetani na uibilisi. Wengine mnatoa mpaka nyuma ya maumbile huku mkidai kuwa eti ni uvumilivu wa ndoa. Janume linalala mpaka na ndugu na marafiki zako eti ni uvumilivu wa ndoa. Hizi zote ni dhambi kwa Mungu, so why uendelee kuvumilia? Mimi sipendagi wanawake wa Tanzania kutwa kuvumilia maujinga kwenye ndoa, kisa uonekane eti umeolewa. Ndoa inatakiwa ikuletee furaha na amani kwenye maisha yako. Kama haikupi hivyo vitu, toka. Mimi dada yenu, hakuna sehemu napata amani ya roho kama kwa shemeji yenu. Yaani mnaweza mkani stress huku kwenye social media mpaka natetemeka, ila yeye akiingia nyumbani tu nasahau kuna kitu hata kinaitwa social media. Yaani nasahau kuna kitu kinaitwa stress kwenye hii dunia. Yaani kanijengea a safe space, na that is how ndoa zote zinatakiwa ziwe. Na ndio maana sometimes naweza potea hata mwezi mmoja humu na wakati account iko live. Ni kwa sababu nina amani kubwa kwenye personal life that sometimes naona nichukue break from social media, ni enjoy personal life yangu. Na kila mwanamke ana deserve kuishi kwenye imani hiyo, amani hiyo. Mimi naona nianze kuwa kungwi. Mabiharusi wangu watakuwa ngangari kwenye ndoa, wanaume zao watakaa kwenye mstari. So huyo alikuwa ni Mange Kimambi aliweza kumwandikia huo ujumbe Hamisa Mobetto. Na comment za watu zilikuwa ni nyingi, ambapo huyu akaja akasema pure fact, wanawake wakitazama kwamba wanawake wa Kitanzania wengi anasema wanashindwa kutofautisha kati ya uvumilivu na ujinga. Ukikaa kwa mbali kama vinafanana, ila kwa karibu haviendani hata kidogo. I love this point. Dada wa taifa ni mmoja tu. We love you. Uvumilivu, uvumilie yote bwana, kapata avumilie yote bwana, kapata mume kamstiri na watoto wake wawili, halafu asivumilie. Anasema kwamba usimpotoshe dada. Azizi ni kijana mpole, anajali na anaonekana sio mchoyo. Yakasapia kwamba yani kanikera na hiyo kauli yake ya kustiliwa. Hao wamependana, asubiri yeye aolewe na kustiliwa, maana hana pesa ya kula. Sasa akiolewa atakuwa kwamba sasa akiolewa atakuwa anaachiwa. Yakasapia kwamba this caption is so good. Huyu akasapia kwamba unaweza kumkimbia mume wako kwa kuchepuka na ukaenda nje ukaolewa na mwanaume mwenye wake watano. Haya, anasema kwamba Yanga kashinda tano, Wananchi wenzangu. Yakasema pia kwamba you should only vumilia with God given challenges. Huyu akaja akasema eti so huyu hapa amechanganya kweli kweli, eti you should only vumilia with God given challenges. Yakasema pia kwamba sawa sawa, hapo sio Hamisa tu, hata mimi pia nimekuelewa. Yakasema pia kwamba Mange, I'm calling you, anakuita mara tatu. Yakasema kwamba sasa atatoka kwenye ndoa ngapi? Labda wanaume wazaliwe wapya, lakini si kwa dunia hii. Tunaoamini ndoa ya Hamisa itadumu, gonga like hapa. Yakasema pia kwamba ukisoma hizi comments ndio utajua kwa nini wanawake wanang'ang'ania hadi mwisho wanaishia kuuliwa. Asilimia kubwa ya ndoa za kibongo tunavumilia hizo abuse na tunaona ndo maisha. Mange Kimambi nipo, nipe account number nikutumie kahela ka weaving jingine point kabisa. Exactly, anasema kwamba hatutakiwi kuvumilia dharau. Ndoa inatakiwa ikuletee furaha na amani kwenye maisha yako na sio nuksi. Mange Kimambi, tumebaki wawili tu wenye akili Tanzania nzima, ni mimi na wewe. Mbona ushauri mapema wa magumu ya ndoa jamani, hata hajajua hata hajajua kiwagadugu awaone wakwe zake. Kiwagadugu ndo akina nani hao? Katika siku zote na kufuatilia, leo umenifurahisha sana. Hii sio kwa Hamisa tu, inawahusu wanawake wote. Kabisa watu wanavumilia hadi wanafanya mapenzi kinyume na maumbile. Hii caption ya dada wa taifa iprintiwe iwekwe kwenye ofisi ya ustawi wa jamii. Mange Kimambi unaongeaga fact ukiwa sio desperate sana utamuelewa. Huo ndo ukweli. Mwanaume mzinzi laana. Akiwa mpigaji hafai. Sema kuna watu ndoa zao ni stara ya dunia. Akitoka atafubaa, so bora apigwe afe.